Jambo la pili ni ulimwengu wa roho unaotawala ulimwengu wa mwili. Siku zote ulimwengu wa roho ndio unaotawala ulimwengu wa nini? Wa mwili. Na ndio maana chochote kile kinaweza kukutokea kama hujakifahamu, huna taarifa nacho katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana. Nisikilize, shida sio kuomba, shida ni kutambua ulimwengu wa roho. Unajua tuna waombaji wengi sana, na moja ya mahali ambapo nilikuwa na feli sana, I pray more but siufahamu ulimwengu wa roho. Na ndio maana nilikuwa unajikuta kuna muda ambao unakuta unamaliza yaani umeomba serious, alafu ukilala unakabwa. Ushakuona hicho kitu? Yaani umeomba, yani nini nini nini, umeomba lakini unafika tu ukilala unaanza kukabwa. Shida ni kwa sababu haufahamu ulimwengu wa roho. Yaani unajua kuomba tu, Baba naita nini nini nini, lakini haujui. Yaani unajua moja ya kitu kitakachokupa matokeo ni kuomba huku unajua kuwa nipo napambana kitu gani, nipo na fight na nani. Tunapofeli sana tunaomba, tunajua tunaomba tu Baba, kwa jina Yesu toka, toka. Yaani unasema toka, yani ni ya mdomo wetu, toka, toka shetani nini nini. Unapoingia katika ulimwengu wa vita wa roho, hakikisha unachokizungumza na ule uhalisia wako wa ndani vifanane. Maana ukisema napasua, sio kusema napasua tu kwenye mdomo, pasua na ndani. Kitakachokupa matokeo sio ile pasua ya mdomo, ni ile ya ndani, ile ndio yenye power. Bwana pe sifa. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana naweza nikasema mahali hapa, naweza nikasema ninaamuru, labda kuna mtu ambaye ni mgonjwa, nikasema katika jina la Yesu ninaamuru pepo toka, alafu lisitoke. Alafu nikasema nisiongee chochote, ila nikazungumza ndani, nikasema katika jina la Yesu na kuamuru pepo chomoka. Kinachomata ni ndani. Unazungumza nini? Unapokuwa kwenye prayer, unapokuwa unaomba, ndani panasemaje? Usizungumze tu kwa sababu upo naongea tu ba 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 ba. Hizo ni kelele. Hata Yesu alizita ni kelele hizo. Maanake Yesu maombi aliyokuwa anayataka, anayataka maombi yanayotoka ndani. Moja ya Mafarisayo walikuwa wanabwanjuka bwanjuka tu, gaga, wanaomba tu, wanaomba tu ili tu waonekane na watu kuwa wanafanya nini? Wanajua kuomba. Lakini Yesu alichokuwa anataka, anataka ndani kule. Unapoomba usiombe kinje, omba ndani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna mtu anaelewa vizuri? Kuna mtu anaelewa vizuri? Nataka nikufundishe namna gani unapoingia kwenye prayer usiombe tu. Ulimwengu wa roho haukamatwi kwa maneno ya nje, unakamatiwa ndani. Maanake kama kuzimu amepanga kuwa labda kuna mababu, sikiza, kuna mababu zako walitoaga sadaka huko nyuma. Ndio maana kuna vitu kwenye maisha unakuta haviendi kwa sababu kuna sadaka zimeshatolewa kule. Zile sadaka ili ziweze kuvunjwa, hazivunjwi kutoka midomo midomo. Zile sadaka ni mpaka uingie ulimwengu wa roho kule waliko uwakamate. Maana kama sikiza, kuna watu tuko hapa au wako hapa ambao wanateswa na changamoto ambayo hiyo changamoto iliwekwa, aliweka agano babu wa karne ya 5. Leo tupo karne ya 21. Ila kuna babu wa karne ya 5 aliyesema kwamba kwenye uzao wangu unaokuja hakuna kiongozi wa nchi atakayetoka hapa. Hakuna mtu mkubwa atakayetokea. Maana ili aweze kupatikana mtu mkuu kwenye familia, anapaswa apatikane mtu atakayevunja lile agano. Na huwezi kulivunja kimwili, lazima ulivunje katika roho. Ndio maana kuna watu wengine unakuta kuna magonjwa ni chain. Yaani baba alikuwa na babu, alikuwa na bibi, mjomba si nani nani nani, yeye babake mamake, watu wa huo ugonjwa nao. Alafu ameokoka yupo kanisani na anaenda kwa lugha na bado yeye anataka na huo ugonjwa. Moja ya kitu ambacho nilishasema, babangu na mamangu niliwashuhudia wameugua ugonjwa wa pressure. Mimi nilishatangaza pressure Haitakuja iguse mwili wangu hata siku moja. Yaani haitatokea. Wala sasa, yaani haitatokea, haita. Sijazungumza kwenye mwili, nimezungumza katika roho. Kuwa haitokei. Sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kuanzia leo, kuanzia leo ninaanza kuukamata, ninaanza kutawala ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho hauna nafasi. Chochote kile kilichotamkwa katika roho, chochote kile kilichowekwa agano na mababu na mabibi waliopita kwa habari ya familia yangu, kwa habari ya afya yangu, kwa jina la Yesu ninakata huo mnyororo, hiyo chaini naikata katika jina la Yesu. Kuanzia sasa ninatangaza ukombozi katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Amen.